Ule msiba pale nyumbani kwangu siutaki. Apeleke nyumbani kwao ndo akafanye msiba. Nyumba yangu mimi ni kwa ajili ya sherehe tu. Kama nayo sherehe afanye, lakini sio msiba. Sitaki atie nuksi nyumba yangu. Tena ngoja nimpigie simu sasa hivi kabla yeye hajaniwahi.
Mimi mwenyewe niko nashangaa. Msiba huu hapa utazikwa vipi tunapokaa sisi? Kwani yule maiti hana kwao? Mimi nikasema hata haiwezekani. Lazima nije udugu wangu nikwambie kile kitendo kinachofanyika pale nyumbani.
Bonge,
Elima mwenye nyumba.
habari yako baba?
Salama mama.
Kwanza pole na msiba, nimepata taarifa.
Shapoa.
Ehe, pole sana baba yangu. Ni mipango ya Mungu tu baba yangu. Ndio. Aya, na kingine nilikuwa ninasema vipi? Huo msiba hapo nyumbani kwangu mimi siutaki. Ndio, kwa sababu wewe una ndugu zako na huyo marehemu ana ndugu zake.
Hapana mama, kuwa na moyo wa binadamu kidogo. Mimi nikiwa kama mpangaji wako, lazima unisikilize. Sasa huo ni binadamu gani?
Beba msiba peleka kwa ndugu zako, aiza beba msiba peleka kwa ndugu zake.
Asa mama nyumba mimi nimepanga wapi? Mimi si mpangaji wako mimi. Sina mamlaka hayo ya kutaka kufanya msiba hapa nyumbani kwako. Mimi kwetu hapa mimi.
Hapo nyumbani kwangu sio nyumba ya msiba, hiyo ni nyumba ya sherehe. Kama una shughuli fanya masaa 24, hata usiponiambia fanya. Lakini swala la msiba nyumbani kwangu sitaki. Sitaki kuitia nuksi nyumba yangu.
Mimi nishapata na matatizo mama nyumba tu. Wacha nikadiane nayo, lakini unaponiambia hutaki nifanye msiba kwako, unanikosea mimi.
Ndo nimeshazungumza na ndo nimeshaamua. Tusibishane.
Da.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri.
Vipi shehe wangu?
Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri.
Vipi shehe wangu? Shehe bana, mama mwenye nyumba hataki msiba nifanye nyumbani kwake. Hii ni simu ilikuwa ya mama mwenye nyumba, ilikuwa tunagombana hapa.
Sikia, ngoja nikwambie jambo moja. Yeye mama mwenye nyumba tu, huu msiba umetokea, msiba sisi tutafanya hapa hapa. Yeye amekataa kuoshea maiti ndani. Tutatoa maiti, tutaenda kuoshea msikitini, tukitoa tunaenda kuzika.
Sasa shehe, mimi nakupa zoezi moja. Mama mwenye nyumba akija, naomba wewe ndo malizane naye. Mimi nitagombana naye. Mimi hapa akili yangu haiko sawa, anazidi kunichanganya. Mpaka sasa hizi mke wangu nataka nikampumzishe mali salama, lakini hivyo bana shehe bana.
Hilo jambo halina shida. Pole. Hilo jambo tutalimaliza, haina shida.
Sawa sawa.
Dogo, umeona? Kwa miwe inakufinya muda si mrefu. Yaani hapa hapa ndamka.
Hapo ndo tutamaliza. Ngoja kwanza.
Lionaje ndugu yangu?
Yaani sawa sawa, ndo umo umo. Mimi nashangaa. We mtu yule anakuao. Leo msiba ukazikiwe mle.
Pale.
Kweli lakini
Alafu mtu wenyewe mke wa mtu kaenda kufia kwenye chumba cha mwanamume mwingine. Si malaya huu?
kesi kwanza hiyo.
Huu malaya ndio ulomponza.
Hiyo alafu kesi hiyo. Wewe ndio maana umejiunga.
Hilo limeisha. Hilo limeisha shughuli yangu. Mimi sina kesi, sina nini. Kwa hiyo watajua wao.
Kwa hiyo mimi nakutoka hapa sasa. Nikifika naambia jamani hapa msiba.
Wewe ukifika waambie kabisa. Tena waambie hawa majirani. Wanawake wenzio. Waambie jamani hapa mwenye nyumba kapiga simu kasema hapa hakuna msiba.
Msiba hapa kutaambia kapiga simu. Maana nikiwa hadi simu nimekuja huko nitaonekana mimi kiziwi.
Waambie kapiga simu. Hapa hakuna msiba. Kwa hiyo subirini tupate taarifa kwa Bonge. Atapopeleka msiba majirani zangu nitawaambia. Si basi?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi hapa sichelewi shoga.
Ndio unaondoka.
Ngoja nakwenda kuambia. Maana pale nikichelewa wataja watu pale. Watajua msiba uko pale. Kwa hiyo.
Basi sawa, wewe nenda.
Haya.
Malaya mwingine jamani, watoto wa kike jamani, mjishikilie. Haya, nini sasa kimemkuta mtoto wa watu? Taka kuzalilisha tu wenye ndoa zao basi.
Achana naye. Nitakuwekea chakula kingine kwa pesa yako hiyo hiyo.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji, siri za wapangaji. Mama mwenye nyumba hataki nyoe kiduku.
Limao, sijakutuma nazi.
Ah, nenda kamwambie Mpemba akupe limao sio nazi. Na chenji yangu niletee. Fanya haraka.
Mambo ya nazi tena?
Ah, nimemtuma limao anaenda kuniletea nazi.
Mbona sielewi.
Mama acha tukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Msiba upo msikitini.
Msikitini tena?
Eh? Eh? Maiti zilishaanza kuharibika. Kwa wameamua kuipeleka msikitini, wanaswali pale, wakimaliza wanaenda malaloni.
Afadhali maana mimi nilivyotoka huko mwenye nyumba akanipigia simu. Anasema nyumbani kwake hataki msiba.
Eh?
Yaani anasema nyumbani kwake yeye, kama mnataka kucheza ngoma chezeni mpaka mgarauke.
Hmm?
Kama mna happy birthday sijui sherehe gani fanyeni mpaka mchoke, lakini sio misiba. Hivyo mbio zote hizi nilikuwa nakuja kuambia hapa watoke, mwenyewe hataki.
Basi wamejiongeza msiba, wamehamisha msikitini.
Wamefanya lamana walivyojiongeza kuondoka.
Kama unavyojua dini yetu hairuhusu wanawake kwenda malaloni. Kwa hiyo nimeona nibaki nyumbani nifanye shughuli zangu. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam.
Samanini, nilikuomba kuuliza. Eti maeneo hapa kuna msiba?
Misiba ipo mingi. Wewe sijui unauliza msiba gani?
Nilikuwa naulizia msiba wa mwanamke wa mtu aliyofia getoni kwa mtu.
Unauliza hivyo kwanza wewe? Maana hufanani na polisi, hufanani na hakimu Wala mwanasheria.
wala mwanasheria.
Kwa nini mama unanitaka?
Nikutake mie wewe? Puto kama hilo mimi nitalipeleka wapi?
Wallahi we mama una matatizo, waita hili puto. Eh? Wenzako wanaona godoro hili nchi 12. Ala. Sasa sikiliza, tusiame kwenye mada. Mimi nimekuja hapa naulizia nyumba yenye msiba iko wapi?
Kwenye msiba ndo hapa. Ila wametoa msiba wamepeleka msikitini.
Sasa nitampata wapi yule aliyofanya tukio? Yule ambaye mwanamke yule aliyofia chumbani kwake, au la nimpate mfiwa?
Sasa kwa kukuelekeza tu huko kulikotokea, ukikata kona hapo mkono wa kushoto utakuta msikiti una rangi nyeupe Ehe.
pale mbele. Sawa, ukikuja kushoto.
Ehe, utakuta msikiti una rangi nyeupe.
Ukikunja tu hapo utaona msikiti una rangi nyeupe.
Ndo hapo hapo.
Na watu utawakuta. Na huyo bwana unamtaka wewe alofiwa na mkewe, utamkuta huko huko.
Utamkuta hapo hapo. Nadhani kwenye msiba mfiwa unamjua.
Huko ukienda kuuliza utaelekezwa huyo ndo alofiwa na mkewe.
Basi sawa, mimi naondoka. Salama. Waitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Mudi.
Mama Mudi wewe.
Au unaitwa na?
Naitwa Pididi.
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 Pididi wa Marekani wa Bongo.
Ha, kila nchi kuna Pididi. Mzee wa futa.
Futa hilo la wese mgando la nazi.
We nawe. Wallahi wampandisha shungu. Wataka kujua futa la namna gani?
Ah,
Mfuate geto.
Makubwa.
Haya basi msalimie Simba maana nasikia umepiga naye show kali.
Yaani hana lolote Simba.
Sharubu tu eh.
Ana sharubu kaa zangu.
Na Simba wala naona wa Mikumi maana sio Serengeti.
Wa Mikumi wapi?
Mimi naona wewe atakuwa Simba mtoto.
Hela niliweka humu sioni.
Kwa hiyo nimeiba.
Niliweka hela humu sioni. Sasa sijui nitakuwa nimesahau site.
Nini? Hivi kaka unanipima akili eh?
Samahani dada.
Koma we. Mimi sio dadako. Koma.
Yaani dadangu.
Mimi sio dadako. Tena koma.
Basi nisamee.
Nikusamee, nisamee. Kaka, nataka hela yangu. Ninachotaka hela yangu. Au nikwambie kwa Kilugha labda utanielewa. Adwaro sendi na. Ha?
Hamna dada.
Nishakwambia koma kuniita dada. Kwenye biashara yangu sina dada, sina kaka. Naomba.
Mimi nimeweka humu.
Nimeshakuuliza nimeiba? Ha? Au nimekusachimie? Hasa. Yaani kwa kukusaidia tu. Naomba. Vile vyombo unaviona? Vinakuhusu. Hadi nitakapomaliza kazi hapa ndo nawe unaondoka. Yaani naomba uondoke tu kanioshe vyombo. Msamaha wako huo nilokupa. Kaoshe vyombo. Kaka usinitumbulie macho.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji, siri za wapangaji.
Ah, Mr. Tenga. Habari yako?
Ama, karibu.
Asante na mazungumzo na wewe, naomba tuzungumze.
Mbona kama umekuja kishari, alafu nyumbani kwangu hapa?
Katenga ni mnafiki mkubwa. Ufai duniani mpaka akhera.
Umeamua kuja kunitusi nyumbani kwangu, si ndio?
Unafahamu Mu alipo, unamfugafuga tu umekaa kimya. Una maana gani?
Hivi wewe una akili timamu kweli? Yaani uko sawa? Kwa hiyo nitamfichaje Mu? Nimfiche mtoto wangu yule? Au mtoto yule ambaye unasema namficha? Wewe unaniambia mimi namficha Mu. Alafu kuniambia mimi mnafiki? Hivi mbona umeamua kuja kunizalilisha nyumbani kwangu wewe? Unafiki wangu mimi ni nini? Unakuja kuniambia mimi ni mnafiki?
Mimi sio chizi. Nimepita nyumba ngapi mpaka nafika hapa kwako? Mimi sijielewi. Mimi na kichaa. Mimi nimeugua mirembe. Wewe Mu ni rafiki yako mkubwa sana. Hakuna asiyejua. Watu wote wanajua kama Mu ni nani kwako. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Umeshindwa kuzungumza na mimi kuja hapa chini kuzungumza, unaniambia mimi chizi akili sina. Sawa, mimi nashukuru.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Siku zote watu wanasema watu wanene wana akili. Lakini kumbe watu wanene hao hao ni maboksi kwenye mili yao. Wewe una akili kweli timamu wewe? Wewe unakuja nyumbani kwangu unanipiga mimi mkwara. Hivi unajiamini nini wewe bonge? Eh?
Katenga, mimi nani?
Wewe bonge boksi. Hello?
Katenga kaka. Mimi Mu Bwana, nimekwama hapa hata sielewi, yani hata safari yenyewe sijaanza hapa yani. Nitumie basi mzigo wangu, nitumie katika namba hii bwana, nitumie kaka.
Okay, sawa. Basi subiri hapo hapo stoke.
Fanya hivyo, simu yenyewe hii haina salio.
Sawa.
Kiko wapi? Nilivyokuwa nakwambia wewe ni mnafiki, ulikuwa unakataa kiko wapi? Mr. Katenga. Sikia. Wewe itakukosti. Itakukosti. Wewe ndio toka mtu wa kwanza kuisaidia polisi Mungu popote alipo.
Sikiliza bwana. No, sikiliza.
Hakuna cha kusikiliza. Hakuna cha kusikiliza. Ukutaka mimi kunisikiza muda wote ambao mimi kitu gani ninachozungumza.
Kwani huyu chizi mimi ananitaka nini? Mbona kaniganda hivi? Da.
Pokea huko. He?
Huyu atakuwa ametembea na mume wa mtu akarogwa au ni mwezi mchanga? Sasa kama atakuwa ametembea na mume wa mtu karogwa, na mimi niliotembea na mke wa mtu alafu kafia katika chumba changu, itakuwaje? Ah, kudadeki. Kumbe huyu ndo aliniibia hela yangu. Ah. Oya we, ngoja nimuoneshe.
Mbona unaniangalia hivyo?
Mbona haumpi chenji yake?
Yanakuhusu? Yanakuhusu? Wazani yule chizi? Yule sio chizi unapomfikiria. Hii hela ulioona ametoa, taitumia hadi ishe. Hata kama amekula chako, lazima akuletee deni lako. Sio wewe, sio tapeli kama wewe ulivyotaka kunitapeli hela yangu. Alafu kazi yako unakaa kuuliza uliza tu. Kama nani kwanza? Fanya kazi yako nilokupa. Sio ukae kuuliza maswali yasiyokuhusu.
Da, sasa huu ni mkosi gani? Nimepoteza kila kitu changu. Nimepoteza mpaka marafiki. Na kila ninayekutana naye anageuka kuwa adui. Sasa nini hatima yangu? Matumaini yangu yamebaki nisikate tamaa, lakini hiyo tamaa yenyewe imekatika kabla ya kuikata. Mungu nisaidie.
Nikishalewa wananijua wenyewe, nikishatenga wananijua wenyewe. Jamani, nikishalewa wananijua wenyewe, nikishatenga wananijua wenyewe.
Asante amekuwa kabuka.
Ai.
Masode mako. Onye! Oye Mama Mudi. Mama Mudi. Mama Mudi.
Mama Mudi. Mama Mudi. Mama Mudi. Mama Mudi. Wese. Se. Wese. Sio. Mama Mudi. Mama Mudi.
Poa vipi?
Wewe Mama Mudi. Mimi nataka Mama Mudi aje hapa kunifungulia. Wewe ndo Mama Mudi?
Poa, habari kama hizo si hatumaindi ujue. Sasa hivi usiku watu tushalala ujue.
Mwanaume anarudi mapema, mwanaume anachelewa kama sisi. Anarudi mapema ndio.
Unajua unazingua.
Unasema nini kama dada yako?
Unanichukuliaje?
Mama Mudi.
Watu kama nyinyi.
Nini sasa? Nini sasa? Nini sasa?
Ingia ndani.
Maisha gani haya? Sasa mimi nina tofauti gani na mfungwa aliye jela? Ah. Na huyu chizi akija hapa akizingua na mzingua. Unanichekea? Kianzishi hapa nikuoneshe kazi. Kwani huyu dada kimemkuta nini? Mbona anaonekana kama sio chizi mzoefu? Hii namba D kabisa hii. Alafu leo msafi. Chizi gani anajua kuoga huyu? Maskini we. Kadada kazuri kabisa. Kalimbwende aka. Alafu kananichekea chekea. Unanijua vizuri mimi. Mimi ndo naitwa Njinjo Malone, Washington. Wengine wanapenda kuniita Utu au Cheche Boy. Zizu, mzee wa loose ball, yani mipira iliyokufa nairudisha uwanjani. Nasimama, nataka kwenda wapi? Mama yangu. He? Nimechakaa bodi alafu injini bado mpya. Kama tunda lilimega damu niliache mimi.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji, siri za wapangaji. Mama mwenye nyumba hataki nyoe kiduku, siku ya usafi lazima itoke vurugu.